Tazama jinsi Zuchu alivyofurahisha mashabiki kwa huu muonekano wake mpya, ambapo unafahamu kila mmoja akimwonaga Zuchu ameposti picha ama ameonekana sehemu fulani akiwa ametupilia mwenyewe nguo zake, wengi sana wanamlanga na kumwambia yani Zuchu hayupo kwenye urembo wa sura wala kwenye mavazi pia hawezi kujipendelea. Unajua bora hata mtu kidogo sura hata kama haipo, lakini uonekana umevaa vizuri, umependeza. Lakini watu kwa Zuchu walikuwa wanamtafsiri vibaya, huku wakiweka zile competition kwamba kati yake yeye na Aaliyah yupi ni mrembo zaidi. Aaliyah anakuwa anapita kwenye ule urembo, japokuwa Aaliyah si mtu wa kuvaa kihivyo ama si mtu wa kupiga picha kihivyo, lakini watu walikuwa wakiwashindanisha hawa kwa urembo na nini, basi Aaliyah huwa anatoka kidedea. Leo hii ameamua kuwanyamazisha watu midomo, wale wote ambao wamekuwa wakimsema kwamba akivaa pendezi, akipaka makeup, sijui hata nywele huwa zinamkataa. And of course unafahamu Zuchu si mtu wa urembo kihivyo, hata nywele yuko razi asuke zake tu yeboyebo, atoke nazo ende nazo sehemu fulani, na anaonekana tu kawaida. Ni Zuchu always anapenda sana kujiweka wa kawaida kawaida. Na hata juzi kwenye ile show ya Barnaba, namna ambavyo alivaa vile, wengi walimwambia amevaa night dress. Kwa nini unaenda kwenye show nzuri kama hiyo, mwenzako ametupia bana hiyo suti hapo imefanana na dressing code, lakini wewe umevaa kijani ambayo iko out of dressing code, sababu pale ilikuwa ni black and gold, ndio ilikuwa ndo vitu ambavyo ndo sare za siku ile, lakini Zuchu alienda OP kabisa, yani aliamua kwenda yeye kivyake vyake, na ndo vile watu wengi sana walimnanga. Na sio hiyo tu, bali sehemu nyingi sana Zuchu anaambiwa damu yake, yani yeye hana damu ya nguo kabisa. Ukirudi pia juzi kati hapa kwenye ile show yake alikuwa amevaa vile, amedesign tu vitambaa tambaa tu hivi jamani, ni vitambaa tambaa tu vile leso amevifunga funga. Baadaye watu wakapita pita zao huko, kuna mtu alimuona naye star fulani hivi wa nje huko amevaa kitu kama kile, na akawa anasema Zuchu, kumbe wewe ni kazi yako ni kuiga tu, hauna ubunifu wote. Na basi iga, unajua raha ya kuiga umpiku yule ule mwiga. Sasa wewe unaiga mtu alafu bado haupendezi kama yule, yani huo ni uharibifu. Raha ya kuiga, vaa kitu upendeze zaidi ya yule, yani ukiweke nakshi nakshi fulani hivi unapendeza na mambo mengine kama haya. Kwa Zuchu mara nyingi sana amekuwa akisemwa juu ya hayo, lakini leo hii sifa kede kede mara tu baada ya Zuchu kutokea kivingi na vingine, huku watu wakisema kwamba huenda Diamond Platnumz ndiye ambaye anamshauri kwamba you have to dress properly, you have to pendeza, unajua in English hivyo hivyo, yani unatakiwa kupendeza, yani unafahamu kuna namna fulani ukiwa na mtu wa kukushauri namna ya kuvaa ama kukushauri ile ambavyo ulikuwa mimi sitaki uwe, kwa sababu sasa hivi uko na mimi mtu fulani hivi amazing, kwamba tukienda ama tukitokea sehemu basi watu wasitunyoshie vidole kwa mabaya, watunyoshie vidole kwa mazuri. Kama ni kupendeza ni kupendeza, kama ni kuonekana klasiki basi iwe hivyo. Zuchu amevunja kabati, amebondi wigi, Zuchu amepaka makeup imemkaa, Zuchu kapiga picha nzuri kweli kweli na amependeza kweli kweli. Ndipo watu wakaanza kusema ala, kumbe Zuchu nawe ni mrembo hivi, siku zote ulikuwa wapi kutuonyesha urembo wako? Lakini pia comment ambazo zimezidi kutiririka hapo kwa namna moja ama nyingine ni kama zinamaanisha kwamba yani wamependa muonekano, kwa sababu mashabiki bana ni watu ambao wanakutolea hapo hapo. Kama hawajapendezwa na wanachokiona basi hapo hapo kwenye comment hawalazi damu, wanakumbua. Lakini comment nyingi hapa kwenye hizi posti zaidi ya tatu ama zaidi ya mbili ambazo Zuchu amezishare katika muonekano huu wa kupendeza, wengi wameweka makopa hapa. Yes, wengi wameweka wa makopa, huku shemeji yake akiwa hayuko mbali ambaye ni Romy Jons. Nilitamani kuona comment ya Diamond, ila Diamond amekausha hivi, ila Romy hapa ameweza kucomment akaandika shemeji yangu, unaelewa eh? Yaani sasa hivi vitu ni nje nje tu, kama ni shemeji shemeji, kama ni wifi tuna comment, unachezea wewe. Mtoto kakubalika hadi Esma mwenyewe ameamua kuacha zile chuki zake. Esma sasa hivi na Zuchu ni watu wazuri tu, ama ni watu ambao wanapatana. Hiyo yote ni nguvu ya mapenzi. Na unajua siku zote unapoanza jambo lako, maneno ya watu yafanye yani yaone tu kama makelele tu ya mbweha ambayo hayapaswi kukupunguzia mwendo. Unachotakiwa ni kustrict katika jambo lako. Yes, ni kung'ang'ana hapo mpaka wao wenyewe wataumbuka, watachoka wenyewe na watakuunga mkono. Kwa hiyo Mawifi na mashemeji sasa hivi wameshakuwa upande wa Zuchu, na kama lile jambo ambalo tuliambiwa kwamba alienda kutambulishwa ni la kweli, basi wamefikia hatua nzuri. Kuja tusubiri ya jambo la huko, huko Zanzibar ambako tarehe 10 Diamond Platnumz na timu yake na wote ambao watahitaji kuambatana naye wataenda huko, kwa sababu tayari ameshatoa maelekezo jinsi ya kwenda, jinsi ya kufanya booking na mambo mengine kama hayo. Kwa mara baada ya kusema shemeji yake Zuchu akavunga hapa kwenye comment ya Romy akasema kwa dada yangu K. Yaani ni vile tu ameamua kuvunga ili watu wasijue kwamba eti amezungumzia ni shemeji yake upande wa kaka yake ama ni vipi. Ameamua tu kusema eti kwa dadangu K, lakini watu wamemuelewa na kumwambia Zuchu, wewe usituzugishe zugishe hapa, ni shemeji kwa Diamond bana. Lakini sehemu nyingine huko wengi sana wamecomment namna ambavyo amependa Zuchu, Zuchu amevaa ama ametupia hilo vazi. Huyu anasema binti wa pwani, mzao wa Unguja, binti Zuhura Othman. Mwingine akasema mashallah, mwingine akaweka vimoji vya makopa hapa. Huku nikikutana na comment ya Diva the Birth. Wengi sana wameweza kuonyesha ama kushare makopa kopa yao hapa kwenye hii post ya Zuchu. Najua hata wewe pia pengine ni mmojawapo ambao sometimes Zuchu anakukwaza kweli kweli kwa upande wa mavazi. Hebu mtazame leo hii hapa katika muonekano huu, niambie amezingua ama amependeza kuanzia kichwani mpaka chini. Lakini unajua sisi tunaweza tukasema hivyo, lakini kumbe ndio vitu ambavyo anavipenda Diamond Platnumz, ndio vitu anavyovipenda. Unajua wengine mtahangaika kujiweka mashepu, mtahangaika kujiweka kope, mtahangaika kubandika makucha, lakini kumbe mwanaume uliokuwa naye wala hataki hivyo vitu. Ajikuta tu yeye mwenyewe anaondoa kwamba yani hataki, hayuko interested. Na kitu ambacho nimemsoma nacho pia Diamond Platnumz hapa, hapendi wanawake, anapenda wanawake warembo, lakini sio wale ambao wanafanya vitu ili kuonekana warembo. Yes, kwa sababu wote ambao wamedate nao walikuwa ni kawaida. Walikuwa ni kawaida. Zari ni sasa hivi tu mara baada ya kutoka kwa Diamond ndo ameenda kufanya hayo masajari. Lakini kipindi yuko kwa Diamond alikuwa ni wa kawaida sana, kama ni wembamba, kama ni mwili wa kawaida. Wema Sepetu ndio kabisa kipindi kile. Unapomzungumzia Hamisa Mobetto kipindi kile naye shape wala haikuwepo. Yaani alikuwa wa kawaida tu. Tanasha Donna mara baada ya kutoka kwa Diamond ndo ameenda kuweka shape. Kwa hiyo ni mtu ambaye anakupenda jinsi ulivyo. Na ndio maana Zuchu amejaribu kukaa hapo kwamba vitu ambavyo anavipenda mimi Diamond navijua. Kwa hiyo inabidi nikae hivi hivi nisije nikavuruga mambo, Dubwana akaniacha kwa sababu hapendi mambo mengi. Na Zuchu naye amekutana. Diamond ni mtu ambaye hapendi mambo mengi Zuchu. Hata kwa upande wa kucha mtazame, hajawahi kubandika hata siku moja. Hajawahi kupaka rangi hata siku moja. Urembo wake ni makeup lakini sio sana. Na akiwa na issue ya maana. Akiwa nyumbani unamkuta zake kasuka twende kilioni. Kuna wengine kuwakuta wamepiga tu picha ama wameposti video wakiwa natural ni nadra sana. Wengi unaona tayari wametupia maphotoshoot ya maana, lakini Zuchu ukitembea kule Snapchat mara nyingi sana anaposti nyumbani akiwa kawaida, sometimes anakula kwenye sufuria. She don't care, unaelewa? Yaani ni mtu ambaye yupo kawaida sana. Sometimes amesuka twende kilioni, sometimes yani yupo normal, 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 very normal. Hebu achilia comment yako hapo kwa Zuchu, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph ni.